Ndugu zangu, mwaka huu tumeshatangaziwa ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu. Tutawachagua rais, wabunge na wanani, madiwani. Na ni Jumatano tu, haiko mbali. Lakini lazima tukiri kwamba imekuwepo misukosuko mingi sana katika uchaguzi. Mimi nilianza uchaguzi, nilianza kupiga kura mara ya kwanza mwaka 1975. Ila mwaka huu minong'ono ni mingi sana. Sasa hii minong'ono mingi hii tusiibebe kwa nguvu zetu tu, tuibebe kwa nguvu ya sala. Tuamini Mwenyezi Mungu hashindwi. Tumwabudu Mungu, tumuombe kwamba hakuna kinachoshindikana mbele yake. Tuwe na hofu ya Mungu, tuombe amani, tudumu katika kuishi amani, umoja, mshikamano na maelewano, ambayo haya chimbuko lake kubwa ni haki. Haki ikichezewa chezewa, amani inatikisika. Chimbuko lote la fujo, haki. Sasa kigezo na kipimo cha haki wakati mwingine kinakuwa kigumu sana, lakini tuseme tu kigezo na kipimo cha haki ni Mungu. Ninyi hamjasikia mtu anasema haki ya Mungu sikufanya. Mimi nina ushauri usio na gharama, ushauri ambao umekuwa ukitolewa mara kwa mara. Mimi nitakwenda kupiga kura, mimi nitakwenda. Na nimesha watu wanauliza, baba utakwenda? Mimi naenda. Ah, naenda tu wewe. Mimi naenda, si ni haki yangu? Taenda. Na kwa nini unitilie mashaka wakati kuna wagombea kuna wagombea urais zaidi ya 15, sio? Na mtu mmoja aliniuliza, vipi unatiki? Ninatiki kwa sababu najua kutiki ni kuchagua. Sasa wengine nasema ukisema naenda kutiki, wanasema unaenda kuchagua chama fulani. Kutiki ni kuchagua. Sasa kwa nini uniweke kwenye kundi jingine? Na huko ninaenda kuchagua rais, wabunge, mbunge wangu pamoja na nani? Na diwani. Twendeni. Wapo wagombea urais zaidi ya 10. Vyama vilivyojitokeza ni vingi tu. Sasa twendeni tukachague. Na mimi nitasikitika sana kuona mtu anakupiga wewe kwa sababu unaenda kuchagua, au anakuzuia kwa sababu unaenda kuchagua. Nenda tu, ni haki yako, ni haki ya msingi, ni haki ya Mungu na kadha wa